Tumekuja na kampeni ya bima ya vyombo vya moto na tumeipa jina la Kuwa Sure Bima Mchuma. Na kwa kutambua umuhimu wa bima ya vyombo vya moto na kwa kuzingatia kuwa benki ya CRDB ndio benki kiongozi katika soko, leo hii tumeandaa warsha hii muhimu ili kutoa elimu zaidi ya matumizi ya bima na kuwahamasisha wafanyabiashara kuhusiana na huduma zetu bora za bima. Mheshimiwa mgeni rasmi, kampeni hii ya Kuwa Sure Bima Mchuma ambayo itatumika katika kuhamasisha wamiliki wa vyombo vya moto na vyombo vya bima kupitia benki ya CRDB, tutahakikisha kwamba tunajenga hamasa kubwa.
Tunatoa huduma zote za bima na zimegawanyika. Kuna huduma za bima za mali, bima za miradi, bima za afya, lakini pia na bima za maisha. Sasa niseme sasa kwa nini wateja wetu tuweze kukatia bima kupitia CRDB. Sasa sawia kabisa kama ulipokuwa Mbeya. Kwa hiyo inawezekana mteja wetu wa CRDB akakatia bima yake katika tawi la Manjelwa, na kwa bahati mbaya katika safari zake akajikuta labda yuko Dodoma na akapata majanga. Akiona tawi lolote la CRDB aingie na ana uwezo wa kuhudumiwa kama tawi lake la Manjelwa. Sijui tumeelewana hapo eh? Kwa hiyo popote utakapoenda ndani ya Tanzania, utakapoiona tawi la CRDB, huduma hii ya bima una uwezo wa kuipata. Kwa hiyo kama
Ikimaanisha Bank Assurance ambako CRDB tupo, tumeweza kutengeneza jumla ya bilioni 90.1 kama premium. Lakini kati ya kiwango chote hicho cha hela, CRDB kama benki kiongozi tunaongoza namba 1. Kwenye bilioni 90 hizo, asilimia 50 ni biashara ambazo zinatokana na bima za kawaida, kwa maana general insurance tunasema, hususan kwenye kipengele cha bima za magari. Sasa utaona kiasi chote hicho kikubwa na kimetokana na bima za magari. Kwa nini na sisi tusiwaletee Kuwa Sure ili mbime michuma yenu? Kwa kulitambua hilo, na kama benki ambaye tunamsikiliza mteja, basi tukaja na kampeni hii mahususi kuwahamasisha ndugu wafanyabiashara, wananchi kukata bima za magari yenu, lakini tunasema bima kubwa. Kata bima ya chombo chako cha moto, iwe gari, iwe bodaboda, lakini hata bajaji, bima kubwa. Kwenye kile kiasi kile unachokilipa kile kama premium, ile hela unayotoa, sisi tunakupa zawadi ya bure kabisa. Na zawadi hii kama alivyosema mgeni rasmi ni 5% ya kile ulichokilipa, tunakupa kama zawadi. Lakini kwa mfumo tunasema token, tunakutumia message kwenye simu yako ambayo ina namba. Cha kufanya wewe ni kwenda kituo chochote ambacho kipo karibu yako cha Oryx.
Hii ni ishara tosha kwa benki ya CRDB imejipanga vilivyo katika kuunga mkono jitihada za serikali ya awamu ya sita katika sekta mbalimbali. Mojawapo mmeona kwenye sekta ya kilimo, wameshusha riba na wananchi wanakopa kwenye benki ya CRDB. Nampongeza sana mkurugenzi mkuu ndugu yetu Majid na timu nzima ya CRDB na kanda zote Tanzania na matawi yake na wafanyakazi wake. Hongera.
Na wadau na waalikwa, mabibi na mabwana mlioko hapa, kama ilivyoeleweka, fedha ni kichocheo muhimu cha maendeleo katika taifa letu. Hivyo basi, ukuaji wa sekta na huduma za kifedha ni muhimu sana katika kukuza uchumi na kupunguza umaskini. Ili sekta ya fedha iweze kutoa mchango unaokusudiwa, inapaswa kuwa iwe imara, iwe na uwezo mkubwa wa kuwafikia wateja wengi zaidi mijini na vijijini. Nimeona hapa mna matawi zaidi ya 268. Hii ni faida kubwa ambayo mnaendelea kuitengeneza na mmeendelea kuwahudumia Watanzania walioko vijijini na mijini. Na hiyo ndio tunachohitaji sisi serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Na kwa spidi hii mnayoenda nayo, kwa kweli CRDB ni benki makini na benki inayomsikiliza mteja kwa vitendo. Lakini pia benki ndicho chombo kikuu cha kutoa huduma za kifedha. Sasa sambamba na hili, niwapongeze sana CRDB kwa kuangalia pia namna ya kuwasaidia wateja wenu kwenye majanga yanayoweza kuathiri ustawi wa biashara zao, na mkaja na product mpya ambayo imeanza mwaka jana na mwaka inaendelea ya bima. Hili ni swala zuri na swala ambalo ni muhimu sana kwa wafanyabiashara. Wafanyabiashara wanawekeza mitaji yao, wanaweka fedha nyingi sana kwenye miradi, lakini anakuja kupata umaskini ndani ya dakika chache tu baada ya kupata majanga mbalimbali, yao ya moto, yao ya mafuriko na kadhalika. Kwa kupitia hili swala la bima, maana yake ni waombe sana wafanyabiashara wa Mbeya, twendeni tukakate bima za biashara ili tuweze kulinda biashara zetu. Na sisi kama wafanyabiashara, niseme tu kwamba swala la bima ni swala muhimu, kwa sababu hujui leo wala kesho. Kwa bora uwe na bima. Kama una bima ya afya, basi bora uwe pia na bima za biashara zako.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.